Na usifanye mchezo na rosto, unajua rosto? Addiction ya ngada na ndumu sio mchezo. Sasa sisi huku kuna oya oya, oya oya wengi huku. Hawajui lolote wa mabango oya, ndio oya oya tabu yake. Mimi mwenyewe mchungaji oya oya, bishop oya oya. Jumapili mnatubu kanisa halifungwi. Mnakwenda kutubu tena Jumapili jambo. Mbona nyie mnarudia? Na kweli itaweka huru. Wenzetu Agano la Kale warudi kwenye neno. Kila mahali utasikia neno la Bwana likanijia. Sisi tuna maneno ya uhubiri siku hizi. Mwalimu si fulani, si nani kama alivyosema, tuna vitabu vya maombi wameandika watu. Huko ndio kupotea. Hakuna watu specialist wa maombi. Hakuna mtu aniandikie maombi. Maombi ni mzigo wa moyoni, nasema na Mungu anaweza kutoa mzigo wangu. Maombi ya mtu fulani aliandika ni mzigo wake mwenyewe, sio wa kwangu. Hata nikiomba kazi mtu hawezi kuniambia niombeje. Nikimuomba baba kitu mtu hawezi kunielekeza anipeleke chuo. Naomba mzigo ulio moyoni. Kwa hiyo turudi kwenye neno. Neno, maneno yote yanonenwa yanapimwa na neno.
Naam, Mchungaji Hananja, tunaenda mwisho. Mchungaji wa KKKT kwa muda mrefu, hatimaye Mchungaji Kimaro amerejea kuendelea na ibada katika kanisa la Kijitonyama na wamefurahi kweli kumpokea kwa mara nyingine. Ukiwa mchungaji pia ambaye umefanya kazi kwa KKKT muda mrefu, unaweza kuzungumzia vipi?
Kwani haya mambo mimi ndio maana niliwaambia ni movie ya Kihindi kina Amitabh Bachchan, kina Shashi Kapoor, kina Jitendra. Kwani kwa yale ile ilitakiwa mpaka watu wote wajue. Ile ilikuwa jambo la kiofisi, niliwaambia. Walicholeta kule nje kwenye vyombo vya habari na watu wote wajue, ndio nilisema hii movie. Hayo ni mambo ya ofisi. Watu wengi wameondoka, kina Dr. Mliuka, wengi wamepewa likizo, kina Kibiki, kina Eli Joshua, kina Mparange. Nikasema hivi, mimi sikukataa kurudishwa wala kuondolewa, lakini hawa viongozi warudi kwenye taratibu. Na wakati mwingine wanarudishwa watu kwa ajili ya nguvu ya umma. Ndio hapo sasa mimi nimefurahi kwamba inaonekana kumbe kuna wanyonge ambao hawana mtetezi na kuna watoto wa mfalme wana mtetezi. Kwa hiyo kurudi huku, hili jambo limetuonyesha wazi double standard. Kuna watu wengine wako vizuri, watu wa watu, watu wengine wakutelekezwa, kuachwa. Kwa hiyo watu wameona roho iliyopo kwenye kanisa na roho ya uongozi basi. Lakini kurudi, mimi nafurahia, natamani watu wote warudi bwana. Watu wote wasamehewe, nani hana makosa duniani? Lakini kilichoonyesha sasa imekuja roho kamili ilionekana. Tuliyosema muda mrefu, kuna upendeleo, kuna ukatili, kuna chuki na visasi za viongozi ndio imeonekana. Hili limekuja lionekane wazi. Kurudi kwa Kimaro kwangu shangwe. Mimi sipati faida yote kama hajarudi. Mimi kwangu ni furaha. Lakini hili limekuja ili lionekane roho ya viongozi. Kuna watu sasa wako nje, kina Dr. Mliuka warudishwe na wao, lakini hawana mtetezi, hawana mtu. Hapa wamekwenda kugusa wenye kanisa lao. Mwenyewe utarudisha. Watu wameweka bango la milioni 6 pale. Tangu nimezaliwa, tangu viongozi hawajawekewa bango Moroko. Utakosa kumrudisha na watu wana hela. Wewe usifanye mchezo kuchezea mtu ambaye watu wake wana hela. Hela ina nguvu. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7, kama vile hekima ilivyo ulinzi ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Kwa hiyo hapa imekuja kuonekana kwamba ile double standard halisi sasa. Ehe, huyu safi, huyu hakupendelewa, huyu hivi ndio ipo. Na ndio maana nikamwambia watu amkeni, kama nguvu ya umma inafaa na nyie msiwe manyumbu, nyie mliondolewa, pambaneni na mmesimamishwa bila utaratibu. Hakuna anayekataa mtu kurudishwa. Nilimwambia mapema hii movie. Mmeiona hii movie? Part 1 kusamehewa, kuondolewa, part 2 kusamehewa, part 3 anarudishwa kwa shangwe. Watu waliniona mzee kichaa na kula ndumu na ngada, anakula bangi, leo wamekiona nilichosema. Hawa oya oya waumini ndio waamini tunachosema sisi. Sisi kwa sababu tuko huku kwenye tasnia hii, tuko kwenye hili jiwe tunafahamu. Meli letu la Kigiriki tunalijua hili. Meli la sumu hili tunajua wenyewe. Unaona hiyo niliyosema? Sasa mimi namtukuza Mungu, sio kurudi kwa Kimaro. Nilichosema kimepigwa muhuri, sio kurudi tu. Na Jumapili Mungu bariki, naweza kwenda Kijito nikashangilie kile nilichosema. Watu waliniona mchizi, huyu ana ukabila, huyu ana nini. Hapa hatuzungumzi ukabila, viongozi hawaondolewi na ukabila, wanaondolewa kwa katiba. Tukisimama kwenye katiba tunapanda jambo la kisheria, anaweza kuondoka. Unaona? Na sheria, katiba iliyomuingiza askofu ya mwaka 2012 sio katiba kanuni. Ameingia sio kwa katiba. Katiba 2016. Kwa hiyo mimi nilizungumza kile kitu watu wakafikia wakatengeneza ukabila. Nilisema hii movie ya Kihindi hii. Umeiona movie hiyo? Movie ya Kihindi ya Amitabh Bachchan, Shashi Kapoor wamecheza Jitendra, umeiona ile? Umekata hii movie imerudi part 1, part 2, part 3 juzi. Unaniambia nini? Sasa mimi mshindi ujue. Nitachosema sasa watu walikuwa wanasema huyu kichaa amevurugwa ndio mkweli. Hata kichaa wakati mwingine anatoa maneno ya maana ujue. Sikiliza hata maneno 100 kichaa moja inaweza kawa la maana.
Kiimani hii ina tafsiri gani sasa? Inatukumbusha nini kama Wakristo?
Uongozi mbovu kiimani, lakini pia kuna upendeleo.
Watu wajue mapema ujue. Ubovu, mambo yetu sisi tunayahifadhi wenyewe kama watumishi. Wewe umeona makanisa mengine ya RC, umesikia mambo kama ya ovyo ovyo. Oya oya umesikia? Hamna. Uongozi umenyoka, unasimamia kweli na haki. Maneno yao yanakuwa ndio ndio, sio sio. Sasa sisi huko kuna oya oya, oya oya wengi huko. Hawajui lolote wa mabango oya, ndio oya oya tabu yake. Mimi mwenyewe mchungaji oya oya, bishop oya oya, washarika oya oya, zitatokea nini? Wote oya oya.
Kwa tuombe sana Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie tusimame kwenye kweli, ndio ndio, sio sio.
Mchungaji Hananja, mwaka huu vipi, mmejipanga vipi sasa kwenye kusaidia vijana wanaopata shida madawa ya kulevya kwa kawaida?
Najenga soba mimi kibao, wananchi wanisaidie kumaliza, mwenyewe mzigo unanielemea kila wakati naletewa vijana. Na mtu kama mwanawe hajapita kwenye changamoto hii ataniona kama mimi mchizi. Kama mlangoja ipite atajua walangada na ndumu akili zao. Ngoja itokee kwake ataelewa. Kwa hiyo tusaidiane. Kuanzia ngazi ya familia tusaidiane. Sio tu kujenga soba kusema nao. Hawa bado vijana. Kijana ni mtu wa maswali. Ulimwengu wa ujana ni ulimwengu wa maswali. Kukosea kijana ni sehemu yake ya maisha. Tunahitaji kumtia moyo kuanzia ngazi ya familia, maisha yasonge mbele. Na Mungu awabariki vijana, hapana kukata tamaa. Katika kila kazi ndogo mna faida.
Sasa mtu kama kuna msanii Chidi Benz amepata changamoto, amekuwa akisaidiwa, akirejea tena kule, na juzi kuna video imesambaa inamuonyesha kule. Ni nini tatizo kwa vijana kama hawa?
Kukosea mwanadamu ndio kawaida yake, kijana mgeni duniani. Na usifanye mchezo na rosto, unaijua rosto? Addiction ya ngada na ndumu sio mchezo. Kurudi kila wakati jambo la kawaida, sisi tunaoelewa uje. Kwa hiyo sisi tunahitaji kung'ang'ana kusema nao. Kama vile kwenye nyumba za ibada. Jumapili mnatubu, kanisa halifungwi. Mnakwenda kutubu tena Jumapili ijayo. Mbona nyie mnarudia? Amsemi Jumapili tumetubu basi tunafunga kanisa, watu wangojee kwenda mbinguni. Mbona nyie mnarudia? Mnamshangaa vipi yule kurudia? Kurudia makosa mwanadamu ni kawaida, kusema tunaendelea mpaka afike mahali atatoka tu siku moja. Biblia inaandika kwenye Ayubu 23:10, lakini yeye aijua njia niendeayo, akishanijaribu nitatoka kama dhahabu. Kuna wakati wa kutoka utafika kama ahadi ya Mungu. Kwa Mungu hakuna kushindwa. Kwa Mungu inawezekana. Chidi Benz arudie asirudie, hayo ndio kawaida mwanadamu. Nyinyi kwenye makanisa mnatubu Jumapili, Jumapili ijayo mnarudi tena mmerudia. Hakuna anayewalaumu. Humo humo mnapiga step, kila mtu ana demu wake humo. Sasa wewe unamlaumu vipi Chidi Benz? Maisha ndivyo alivyo.
Kuombeana.
Tuendelee kusema, kumwombea, kumsaidia kuliko kulaumu kwa nini amerudia. Kesha rudia tayari, sasa unapata nini? Maji yakimwagika yazoleki. Hatuzungumzi jana, tutazungumza leo, tunaanza safari upya.
Mchungaji Hananja, tunashukuru sana kwa wakati wako.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Ona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Naitwa Rose Muhando, naangalia Msasa Online TV.